Habari na karibu kwenye YouTube channel yangu. Jina langu ni Kigodathecreator. For a long time hatujaposti video kwenye YouTube channel hii, but today we are back. And the mada ya leo tunaenda kuzungumzia ni tunaenda kuongelea kuhusiana na jinsi gani ya kuwa influencer. Jinsi gani ya kuwa influencer kwenye mitandao ya kijamii, nikimaanisha Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter. Ni jinsi gani unaweza ukawa influencer na jinsi gani unaweza ukatengeneza pesa kupitia kuwa influencer. So stick around mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu ni vitu gani vya muhimu unatakiwa kuzingatia kabla hujawa influencer. So kabla hatujaenda mbali tuweze kufahamu influencer ni nani. Influencer ni mtu yoyote yule ambaye anatumia mitandao ya kijamii na anatumia peji yake au ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kuweza kuinfluence au kushawishi wale wafuatiliaji wake, nikimaanisha followers, kuweza kuwashawishi kuweza kufanya chochote kile ambacho yeye anahitaji waweze kukifanya au kukifanya, kukioda au kuki. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho ni kufungua ukurasa katika mitandao ya kijamii ifuatayo. Unaweza ukachagua mwenyewe ukatumia mtandao gani wa kijamii ambao kwako unaona utakuwa ni mzuri katika kazi yako ya kuinfluence. Mitandao hii ni Instagram number 1, number 2 ni Facebook, number 3 ni TikTok na number 4 ni Twitter ambao saizi ni x.com. So unaweza ukachagua hiyo mitandao minne, mtandao gani unaweza ukautumia kuweza kuinfluence watu na kukuza page yako kuweza kufikia numbers za followers wengi zaidi. So utachagua ni mtandao gani ambao ni favorable kwako uweze kujoin, but na recommend utumie sana sana Instagram au TikTok. Hiyo ni mitandao ambayo inafaa zaidi kama unahitaji kuwa influencer. Baada ya kufungua ukurasa wako katika mitandao ya kijamii hiyo nilikutajia hapo, ni unatakiwa kuhakikisha kwamba unaposti a certain kind of topic. Jitahidi kuchagua topic ambayo utakuwa unaposti katika page yako ya Instagram, TikTok au Facebook as a influencer. So utapochagua topic, let's say unaweza ukachagua unaposti lifestyle na personal life trends na kila kitu kuhusiana na maisha yako ya daily lifestyle, au unaweza ukawa unaongelea masuala mazima ya body training and gaining, masuala ya mazoezi. Unaweza ukachagua kitu chochote kile ambacho unaona kwako kitakuwa favorable kuweza kukiongelea katika page yako ya Instagram. Baada ya hapo utakuwa ready to go kuwa influencer. The next thing ambacho utatakiwa kujifunza masuala mazima ya content creation. Content creation ni kimaanisha kwamba ni utengenezaji wa maudhui. Maudhui ni kitu chochote kile ambacho kinakuwa kinaonekana katika mitandao ya kijamii, either picha au video, hizo zote zina termed kama maudhui. So unatakiwa ujifunze namna gani ya kutengeneza maudhui mazuri, content nzuri zenye quality na ubora mzuri ambao utawavutia watu waweze kukufuatilia na kufuatilia peji yako ya mtandao wa kijamii. Baada ya kutengeneza peji yako vizuri, anza kujifunza masuala mazima ya social media algorithm. Social media algorithm ni mfumo wa kimtandao ambao unabadilika kila baada ya muda. Yaani hii ni namna ya system ambazo za mitandao yote zina work. So kila mtandao una namna system yake inavyofanya kazi. So unatakiwa kuzifahamu hizi system, namna gani zinafanya kazi na namna gani unaweza ukazi implement kuweza kukua kwenye mtandao wa kijamii husika kirahisi zaidi. So unapofahamu social media algorithms, zile ni terms and condition na mabadiliko tofauti tofauti ya namna ya kuposti kwenye mitandao hiyo, utafahamu ni namna gani ufanye ili uweze kuwa promoted kuweza kufikia watu wengi zaidi katika pages za mitandao ya kijamii. Kingine ninachopenda kukushauri kama unataka kuanza kuwa influencer katika mitandao ya kijamii ni consistency. Hakikisha una keep consistency mpaka utakapofikia your goals. Mwenyewe utaweka malengo yako. Let's say unafungua page yako ya Instagram today, unaweza ukaweka malengo yako mpaka followers 1,000 uanze kuapproach brands. Kuapproach brands ni kufuata brands na washawishi waweze kuassign kuweza kupromote biashara yao ukiwa kama influencer ama brand ambassador. So utakapofikia, I recommend kuanzia followers 1,000 ambao ni active na wanakufuatilia, wana like, wana comment, wana view story, wana view, wanafanya kila action ambao unawaambia, una uwezo wa kuanza kuapproach brands kuweza kupata deals za brand influencer.
Thank you for watching this video. I hope imekuwa ni msaada kwako, kwa mtu yoyote yule anataka kuwa influencer. Tutakuwa na lessons tofauti tofauti, ni mojawapo tu ya kwanza ambayo tumeanza short clip ambayo inakuelezea ni namna gani unaweza kuwa influencer, but more up to come.